Got some breaking news for you. Actually, this is very shocking. Now, President William Ruto has said that he has left the 2027 elections into God's hands.
Kama Mungu ameamua Ruto will get a second term, he will. Kama Mungu ameamua vingine, that's what will happen. And we will move on as a country.
The guy has been humbled by the one-term people.
He's also said that if he will not be voted in, then life will move on as a country.
Kama Mungu ameamua vingine, that's what will happen. And we will move on as a country.
Mumefinya sana mpaka Kasongo, eh? Mario Stero amefika mahali imebidi amewaambia relax, atu relax, tuendelee kufinya. Ukisikia kilia dawa ndo inaingia.
And we will move on as a country. Yes. So relax. Kuna problem.
Sasa Kasongo ashajua ni one term. Hii sasa amekubali. Amesema kama Mungu ameamua atakuwa one term, atakuwa one term na hakuna mtu atazuia. Usizuie, usijaribu kulifanya ati ile ukarabati. Hata wewe unajua ground imekataa. Wewe kuuzika kwa ground imekuwa ngumu sana.
Hello. Halo. Halo, Morio wetu Stero. Stero anasema eti oh, it will be peaceful. Wewe ndo tunatoa teke. Wewe ndo tutatoa teke, acha mchezo wewe kututishia tishia eti tutaiba kura. Tutakutoa teke. Ambia Morio wetu, ambia Stero.
Kasongo, mbona wewe? Mbona wewe?
Will not. Yeah. So tulizeni maboli, hakuna problem. Hii nchi iko sawa.
Sasa umejua unaenda. Wabunge wako wote wameanza kukutoroka moja baada ya mwingine, wengine wanakusengenya.
Mama yangu.
Sasa wewe mwenyewe umejua ni kubaya. Umeambia Wakenya wasikuwe na wasiwasi, Mungu akiamua uende, umeenda.
Kama Mungu ameamua vingine, that's what will happen. And we will move on as a country.
Eh? Mungu ameamua na wananchi washaamua, wewe ni one term. Enda sasa, tunataka tukupeleke Sugoi. Enda chunga ng'ombe huko. Eh? Enda chunga hata majani chai, enda chuna majani chai kama uko nayo.
It won't be easy. Haitakuwa rahisi nakwambia.
Kazi yetu ya kutafutia rais kura imekuwa ngumu. Ukienda mahali unaulizwa kwa nini na fulani alifukuzwa.
Kama Mungu ameamua vingine, that's what will happen. And we will move on as a country.
Uwanja wake kaingia.
Yes.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Yaani ni bulanda mtu yangu jo, nakwambia jo. Raundi itakuwa ni mbwecheche jo, chake jua. Ukiangalia ipande jo, watu wako kinenge. Ipande ingine pia watu wako kinenge. So nakwambia itakuwa ni bulanda mtu yangu jo.
Sasa wameanza ya maneno kusema, oh, unajua, hey, isipotosha tutajaza. Utajaza wapi? Yeah. Unatoa wapi ya kujaza? Na saa hiyo sisi tuko wapi ukifanya hiyo?
Hii one term, hii one term ni kama kuna kitu mumeifanyia. Ha? Ni kama kuna kitu mumeifanyia. Umeona huyo ripota wa TV47, ya TV47. Ha? Alikuwa tu anaripoti. Akasikia na huko nyuma, one term. Hebu ona.
And even as the government promises one term. And even as the Acha ufala. For TV47, Nairobi.
We! Chenye mumeifanyia tafadhali mtuambie. Ah, ya bana. Jamaa amejisahau, amesahau kama ana report, amesahau kama ako live, akasema one time.
And even as the government promises one term.
Ama alikuwa na plani ya kufikisha ujumbe. Anyway, kenye mumeweka mtuambie ni nini?
Kama Mungu ameamua Ruto will get a second term, he will. Kama Mungu ameamua vingine, that's what will happen. And we will move on as a country.
Kiburi hakuna. Staili ni hiyo hiyo.
Kasongo wako na shida. Mimi Riggy G niko na shida mingi sana, lakini haki ya Mungu Kasongo wako na shida mingi kuniliko. Amekataliwa nyumbani, amekataliwa kila mahali, anajiongelesha kwa sababu ya uongo na kutumia Biblia vibaya kudanganya Wakenya, na hasa shida yake kubwa kuua watoto.
Oh, yeah. Kasongo mbona wewe?
Watu wa tutam, watu wa tutam, watu wa tutam, watu wa tutam. Kujeni hapa. Mnasema ati Ruto hawezi akaenda one term. Ruto nawaambia haki ya Mungu ni one term. Na anaelewa hivyo. Hata Ruto mwenyewe anajua hivyo. Wacheni kumpatia ati morali ati ni yeye ni two term. Angalieni Malawi sahi. Huyu jamaa alikuja amejifanya kama Deputy Jesus. Akasema ni mimi nitawaokoa, niko na maono ya taifa letu ya Malawi. Nichagueni, nipatieni kura zenu. Hakuna kitu. Unajua anapelekwa na nini? Si ati ni mambo ya ukabila, but ni economy ndio imempeleka nyumbani. Economy ndio imempeleka nyumbani.
Yeah. So tulizeni maboli, hakuna problem. Hii nchi iko sawa, tasonga mbele, Kenya itafaulu. We will succeed.
Serikali hii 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 ikiongozwa na huyu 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 ndiyo imekula pesa hii yetu na inajua mahali pesa imekwenda. Huna njia nyingine, huna njia nyingine, njia ni hivyo.
Goja relax. Nimeona bloggers wengine wa tutam wakianza kupinga hiyo movie ya kuleta watu wa Ebola, American citizens with Ebola to Kenya. Ah, msipinge, mutalala njaa. You must support it. Your government allowed it, so you must support it. Otherwise mtalala njaa na wahurumia vibaya sana. Anyway, mimi hata nataka tuwatafutie kazi. Tunataka, unaona pale kwa airport wakiingia, tunataka mkuwe dancers hapo, mnawakaribisha kwa shangwe, vigelegele na deremo, alafu hizo quarantine zijengwe where most of you reside. Okay? You support it. You must support it actually. Lazima muisupport. Tumekuwa tukisema the current regime doesn't care about Kenyans. Mkasema ni chuki, sijui entitlement, sijui ukabila. Now see it for yourself. Some of us don't deserve it.
Machaji na manyonyo sitimue cheche. Mbona mtu akomenda hiyo facility ya Ebola ijengwe huko Sugoi? Ati jengwe area ya two term. Acheni jokes saa zingine bana. Ah, usitake jua.
You're being funny.
Kasongo mbona wewe? Mbona wewe?
Alafu mnakuja kutuambia nini hapa? Eh? Economy ndio imefanya hii kitu. Kwanza hapa huyu kwanza kuharibu ni mpaka tribalism. Eh? Ameweka mambo ya chuki na kabila zingine. Hata enda nyumbani ni one term.
Kama Mungu ameamua Ruto will get a second term, he will. Kama Mungu ameamua vingine, that's what will happen. And we will move on as a country.
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
Hata wakati wa Uhuru kulikuwa na afadhali, tulikuwa tuna access State House, tunaingia ndani, tunapiga matoti, tunapiga mastori. But sasa hao watu waliingia kina Faruku, utafikiri wao ndio wamechaguliwa kama rais. Matapeli ndio wamezungusha Rais Ruto. Na hawa ndio advisors, especially the economic advisors, ndio walimislead rais kuleta harsh taxes kwa wananchi.
William Ruto, I told you there's going to be a mass exodus.
From UDA to United Opposition. Watch this space. Najua mimi nafanyanga utafiti, nafanyanga research, political research. Na aje nikwambie ukweli wa mambo. Unaona hawa wabunge wamefanya mkutano jana, wakiongozwa na Kawanjiku wa Kiambaa, MP Kiambaa. Wana threaten kuwa if Omar Hassan is not going to withdraw zile sentiments alikuwa ameongea kuhusu ethnic profiling ya Wakikuyu, akamtaja Uhuru Kenyatta, akamtaja mheshimiwa the founding father Mzee Jomo Kenyatta na kijana yake Uhuru, vile vile akataja Wakikuyu. Hiyo kitu imeraise a public concern kwa matamshi yake. Nikwambie, it's not about Omar Hassan. Ni timing imefika yao watu kutafuta excuse jinsi watatoka, wata exit from your government.
I don't see anything wrong with the sentiments of the UDA SG Omar Hassan. Omar Hassan has simply brought a topic that so many people are not ready to discuss. It is a topic that they feel uncomfortable because tell me why Uhuru Kenyatta ndiye ako na shamba kubwa Mombasa kuliko watu wa Mombasa. Familia ya Uhuru Kenyatta ndio iko na shamba kubwa Naivasha kuliko watu wa Naivasha. Ukikuja hata hapa Nairobi County, the Kenyatta family has the largest tracts of land when you come to Nairobi. One community, it is true, hizi mashamba zote ni zenyu. Wacheni kujipinga wenye mnasemanga mlileta ati independence Kenya. Jomo Kenyatta yeye alikuwa kijana wa Mayolo huko, alikuja tu juu anajua Kiingereza and all that stuff. Which independence did Jomo Kenyatta fight for?
Nikwambie, Gachagua amechafua Mount Kenya. Uhuru Kenyatta amechafua Mount Kenya. Uhuru and Gachagua have united. UDA will not have inroads in that region. Wataondoka wote. Sasa Mount Kenya ikiondoka, hizo ni kura karibu milioni 7. Kisii ilienda kitambo. Ukambani hakutakalika. Nairobi imeenda. Mombasa hakuna mtu atakuwa ndani ya UDA. Imagine anybody who will be associated with your name Ruto, mtu anapoteza kiti ya siasa. Hakuna mtu atakubali kupoteza kiti ya siasa sababu ya kujiassociate na William Ruto unless yule ameamua sitaki kuchaguliwa, nimeamua hata nikipoteza nikae nyumbani. That is the level mahali watu wamefikia. Yani associating a candidate with the UDA with the name William Ruto is a disaster.
Ndio wanasema watu wanaiba kura ya 20. Mtaiba kura ya nani?
Kitu mnasahau tu, tukimalizana niko kadi. The last drive ya registration 3 months to election. The next phase of a revolution ni kuenda kazi za IEBC. Hiyo kazi ya PO, clerk, returning officer, au wote na maclerks wote na nini na maagent na candidates itakuwa ni sisi millennials za Gen Z. Sasa sisi ndio tutakuwa tunawapatia matokeo. Na ukikaa mbaya tukiona unatusumbua tutakugeuzia kura. Wewe ndio unakugeuzia my friend. Hiyo kazi yote ya election. Election start and end at the polling station. Na polling stations zitakuwa zimemaniwa. Watu wote watakuwa wako involved kwa hiyo process yote ya uchaguzi. Ni hao watu wanaitagwa Gen Z na wote ni wa one term. Sasa nyinyi wa kuiba kura sijui mtapitia wapi. Nyinyi wazee mnacheza na sisi.
Kama Mungu ameamua Ruto will get a second term, he will. Kama Mungu ameamua vingine, that's what will happen. And we will move on as a country.
Mama, mama, mama. Yeah. Sasa tuseme.
Alituacha kwa ghafla, lakini hata mimi pia nimewekwa kwa kiti hii kwa kighafla.